Haina noma kwa sababu artificial, ngoja niongee. Ujue artificial intelligence AI midfield aka akili bandia. Akili bandia.
Bandia.
Akili bandia kwenye mpira imeletwa sasa rasmi na Mohamed Doumbia. Tuliwaambia watu Yanga tuko vizuri katika swala la replacement. Issue ya kuleta mchezaji mbadala wa yule tunayomuuza sio shida zetu. Engineer alituambia anafanya usajili mkubwa safari ambao hauna mfano. Jamani, Mohamed Doumbia, sawa? Inabidi sisi kama Watanzania wapenda soka kwanza tumshukuru Engineer Hersi kwa sababu ameiheshimisha ligi ya Tanzania.
Kabisa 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 kabisa.
Sio mchezaji wa kucheza Afrika wala Tanzania. Yule ni AI artificial, yani maana yake
Yao yao.
kuna mtu wa Simba hapo.
Hakuna.
Yani maana yake sawa, ana akili extra.
Jeshi.
Sio, umeelewa? Yani kuna namna anapiga pasi sio kwa kawaida. Kuna namna anamuona adui anayekuja nyuma kama ana side mirror. Kuna namna anafikiria mtu anayekuja kumchezea rafu kama vile yeye kashakuwa flash, anaona future. Huyo ndio nani? Mohamed Doumbia.
Dombia.
Yule mtu nawaambia ukweli ndugu zangu. Ndugu zangu wanahabari, yule mtu mtaandika makala zake nyingi sana msimu huu. Mohamed Doumbia anajua kupiga pasi, sawa, anajua kupresi, hataki kukaa na mali. Sio, umeelewa? Eh bwana, Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu. Lakini siwashaurishe. Jamani, mmeona kiwango cha mtu anaitwa Edmund John? Muulize na vijana wetu wa ndani, mlisi wa Clement Mzize.
Vijana hao
Yule Edmund John, muangalieni Edmund John. Yaani pale Clement Mzize aka the finest anamuona kabisa mtu ambaye kidogo anakuja kulisi viatu vyake.
wanavyo perform kabisa.
Edmund John performance ya hali ya juu. Hivyo vitu muviongelee, alafu hao wachambuzi wenu wanaokaa kumjadili Romain Folz, waambie kuna vingi vya kujadili kwenye Yanga. Wamjadili AI midfield, sawa? Wamjadili Shabalala alichokifanya leo, wamjadili Edmund John, sio maana, wamjadili Diarra, sio, wamjadili Mwamnyeto El Capitano. Waache habari za kutuvurugia Yanga yetu na kutuaminisha kocha wetu sie, akati sisi tunamkubali. Wachambuzi nawaambia somo liwafikie hili. Yanga kuna vingi vya kudiskasiwa na vya kujadili. Sio mambo ya kocha wetu. Kocha ana mechi nne, mechi ya tano sasa hivi.
Ndo kwanza safari inaanza.
Zote kashinda. Goli tatu, goli moja, goli moja, goli tatu, goli tatu.
Hesabu haya
Ana magoli 13 ndani ya mechi nne.
ndani ya mechi 4.
Jamani, kocha gani huyo mnataka? Ameconcede goli moja tu.
Unasema timu inashinda lakini performance sio ya juu kama msimu.
Sasa kama mimi mnasema sina performance, Simba anachezaje?
Anachezaje?
Hebu tuulizane sasa waungwana. Kama mimi naonekana sina performance, Simba anachezaje? Ngojeni niwakumbushe.
Kolo
Nyinyi mnaona Yanga haina performance kwa sababu mmeshazoea kuiona Yanga ambayo ina quality ya hali ya juu. Sisi tupo kwenye grace period. Sio umeelewa? Yaani ni baraka zimetutawala. Sio umeelewa? Yaani kila kinachofanyika ndani ya Yanga ni neema. Ndio maana mnaona mnatafuta pa kukosoa.
ni dua tu.
Alafu unayemwona anakosoa Yanga na kavaa jezi ya Yanga, huyo kavalishwa jezi tu.